Oi bwana, kama unavyoona bwana, mazingira masafi kabisa, hali ya hewa ni murua, unasema burudani. Hapa ni daraja ambalo lina unganisha Tanzania na Rwanda. Yaani ukienda huku ni Tanzania, ukienda huku ni Rwanda. Kama unavyoona pale pameandikwa Rusumo Border Post. Yaani ukienda huku kuna boda ya Rusumo maeneo ya Rwanda, au sio? Bwana, hapa ni patamu sana. Kama unavyosikia nyuma kuna milio fulani ni waterfall, yani kuna maporomoko fulani ya maji. Namuona jamaa wangu hapa Uncle G, kabla sijaja naye kwenye kipindi kama na talii hivi, utalii wa ndani. Unajua hii sehemu ni mazuri kabisa. Kwenye utalii unaweza ukaja hapa ukapata burudani kabisa nzuri. Ni utalii wa ndani ambao wa bure kabisa, hauna gharama yoyote. Sisi tumekuja hapa tunapata kiyoyozi kizuri kabisa kama unavyoona. Kwa hiyo mimi ni Mwafrika kama nilivyokuambia, huyu hapa ni Uncle G mbele yangu ambaye sasa naenda kupiga naye story. Tutazungumzia mambo mengi sana kuhusiana na sehemu. Uncle G, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Naona unapata kibaridi fulani hivi, hali ya hewa safi.
Unajua hapa niliposimama yale maporomoko yanaposhusha maji hivi, nasikia kuna tumaji maji fulani hivi tunanirukia hapa. Alafu kicheki kwa pale unaona kama kuna sio moshi.
Kuna moshi fulani hivi.
Kwa Kiingereza wanaita rainbow.
Rain.
Rainbow.
Bwana, Kiingereza iko.
Kiswahili chake kimenitoka kidogo. Labda
Unajua Kiingereza okay, watakuwa wameelewa, wanaoelewa.
kumbusha ile wanasema nini, sijui ikionekana mvua hainyeshi.
Ah, upinde.
Upinde wa mvua wenye
Ah, upinde. Bwana cameraman anaweza katuonyesha nyuma, ule ni upinde wa rangi saba unaonekana pale, ni maajabu haya.
hapo hapa nilipo ni kama beach. Umeelewa? Ni kama beach kwa sababu kuna ka ubaridi fulani, kuna ka upepo fulani, na ukicheki sasa, yani yale maji yanapoteremka kuna karadha fulani, una ka feeling fulani hivi unakapata ukiwa hapa. Kwa hiyo ukicheki ni kiangazi, lakini hali iliyoko hapa na hili jua lilivyo kali mchana huu wa saa 8, inakuwa kama masika hivi yani.
Bwana. Yaani watu wa hapa wakija hapa kuburudika ni patamu kabisa.
Patamu yani, unaweza kaja na familia yako hapa, unaweza kaja na washikaji zako, kwa wale wapendanao ambao bado hawajaoana wanaweza kuja hapa wakapiga stori mbili tatu, kwa sababu hapa pana hali fulani hivi ya utulivu, unakuwa unasikia tu sauti ya maji.
Bwana, mimi nasikia hili daraja hapa tuliopo, hili ni kwamba ndo lilikuwa daraja la zamani na magari, yani gari ilikuwa inapita hapa. Na kama unavyoona hii kama ni sehemu ya kupita ni njia moja, yani gari kama ikitokea huku basi ile ya kule inakuwa isimame kule, si ndio? Lakini sasa naona kuna barabara ile ya kule ambayo sasa imeboreshwa zaidi, daraja la kule limekuwa ni kubwa zaidi. Unazungumziaje?
Kweli ukiangalia mita ambazo ziko hapa katika hili daraja, lilikuwa lina uwezo wa kupitisha watu pande mbili, kwa maana ya watembea kwa miguu na baiskeli. Lakini hapokuja swala la gari, hususan magari makubwa kama maroli, hapa yasingeweza kupishana mawili. Ilitakiwa labda moja lisubirie kule, la kule litoke, au la kule lisubirie la huku litoke. Lakini kutokana kwamba ni daraja ambalo linaunganisha Tanzania na Rwanda, basi serikali zote zikakaa pamoja kuona ni jinsi gani wanaweza kutengeneza daraja ambalo linaweza likaruhusu magari makubwa mawili kupishana katika hilo daraja. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa, inaleta heshima kwa sababu tunaita ni daraja la kimataifa.
Okay, na bwana huku ni ukienda huku unaenda Rwanda, bonda ya Rwanda.
Huku Rwanda.
Hivi ulishawahi kuingia huko?
Mimi huwa naishia tu hapa, naishia hapa kwa sababu kule unajua ukishapita watakwambia mwisho ni hapo migration ya Rwanda. Ukipita kule basi uwe na passport au uwe na ujirani mwema. Lakini kwa sababu hatuendi kufanya habari kule, sisi tunaweza tukaishia hapa na maisha mengine yakaendelea.
Okay, labda kwa mazingira ya huku ulivyoyaona. Hapa tumekuja hatujalipia hata shilingi 50 yani. Yaani hata 100 hamna. Kwa mtu ambaye anaishi katika wilaya hii ya Ngara, anaishi katika mkoa huu wa Kagera, yupo Tanzania hii, kwa mtu ambaye ni Mtanzania lakini yuko nje ya Tanzania, lakini kwa mtu ambaye labda kujua mpaka wa Burundi, wa Rwanda na Tanzania pale maeneo ya Rusumo, kuna maporomoko ambayo yapo kabisa, ni natural kabisa. Unamwambiaje mtu ambaye anashindwa kuja hapa kuja kupata utalii wa ndani ambao ni wa bure kabisa? Serikali mbili kabisa zimesema bwana, hapa hamna kiingilio.
Bwana, unajua kuna mtu amezaliwa Dar es Salaam, kuna mtu amezaliwa Morogoro, kuna mtu amezaliwa Dodoma, Tabora. Ukimwambia neno mpaka, anaweza kawa anafikiri labda Kuna beacon fulani hivi zimewekwa au kuna nini. Lakini anapokuja huku katika mkoa huu wa Kagera umebarikiwa kwanza kuwa na mipaka mingi zaidi. Umenielewa? Huu ndo mto ambao ukiufuatilia moja kwa moja unashangaa unatumbukia mto Kagera. Umenielewa? Lakini mto huu hapa katikati tuliposimama, yani huku mbele yangu ni Tanzania, huku nyuma yangu ni Rwanda. Umenielewa? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mtu akija ataangalia, kumbe Tanzania na Rwanda zimegawanywa kwa kutumia mto. Umeona?
Unaona ile si gari ya watalii ile ni watalii.
Zile ni gari kwa ajili ya project ya umeme, kwa sababu kuna project ya umeme utakao kuwa unazalishwa kupitia mto huu huu.
Na hii mitambo ni ya nini hapa?
Angalia hapo juu, kamera pesa itatuonyesha kidogo pale juu. Zile ni mitambo ambayo itakuwa inatumika katika swala zima la kuzalisha umeme. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenda mpaka unakaribia kwenye pantoni kule chini kule au juu kule. Kwa sababu tunaona maji yanatiririka kuja huku tuliko. Tuseme basi kule juu ni eneo la project ya umeme ambao umeme huu Rwanda itachukua umeme hapa, Burundi itachukua umeme hapa na Tanzania pia itachukua umeme hapa. Kitu ambacho labda tunatarajia kutokana kwamba kiangazi mwezi wa 8 huu maji ni mengi kiasi hiki. Kwa maana hiyo huu mto utakuwa na uwezo wa kutiririsha maji misimu yote. Kwa maana hiyo swala la umeme sasa, umeme ukishaanza kutumika, sasa tukasema kero ya umeme kukatika ovyo ovyo kwa Ngara bye bye.
Yaani kama ukikatika hapo lazima tumtafute mchawi nani?
Mchawi nani? Kwa nini umeme ukate wakati tuna maji ya kutosha? Itabidi sasa wahusika wajibu kwa nini umeme ukatike. Kwa hiyo kiufupi hili eneo lina mambo kama hayo. Ukija hapa kwanza utaona mamashine manini, utaomba ruhusa kuingia uyachungulie mamashine. Yaani chochote tu ambacho unajisikia kukiona hapo utaweza kukiona. Lakini tumekuja muda mbaya. Last time nilikuja hapa nilikuta kuna sokwe sokwe nini.
Manyani.
Yes, nyani. Mimi nawafananisha bwana. Nyani wale. Unakuta wengine wamepanda hapa kwenye machuma haya, wengine wanatembea wanapata upepo.
Nao napata upepo.
Lakini sasa kwa sababu ya jua na ni kiangazi, basi kuwaona wakiwa wanazunguka hapa ni vigumu. Lakini hapa ukiingia kwenye vichaka vichaka hivi unaweza kukuta wamelala, wametulia, wanasubiri jua lipoepoe ili waendelee na shughuli zao.
Sasa mimi Uncle G nadhani tuko mwisho wa kipindi chetu na maeneo haya ya mpaka wa Tanzania na Rwanda, maeneo ya boda kabisa. Ukienda kule mbele ni boda ya Rusumo, ukija huku ni boda ya Tanzania huku, unamaanisha ni hiyo hiyo maeneo ya Tanzania hapa katika wilaya hii ya Ngara. Uncle G, tumalize kipindi chetu, lakini nataka utoe neno la mwisho kwa mtazamaji, unamwambia kitu gani?
Neno la mwisho bwana, kama mtu unaishi Kagera, hujawahi kufika Rusumo, unakosa vitu vingi sana. Umeona? Kwa sababu ukifika hapa kwanza, yani kuna ka feeling fulani kana kuingia kwenye mindset yako, unasahau shida zako. Wengine wanaamini kusahau shida zao katika kunywa pombe, lakini ukija hapa pia unaweza kusahau shida zako. Lakini kwa mtazamaji nimwambie tu, endelea kutazama Simamia TV kwa kanda hii ya Kagera
Kanda ya Ziwa, Tanzania nzima, duniani, au sio?
au kanda ya Ziwa. TV ni moja tu, Simamia TV. Hao wengine achana nao, yani potezea kabisa.
Tunamaanisha sisi hatupepesi macho, yani tunanyoka, tupo kama lula.
TV ni kama maji ya kunywa. Sio maji ya kunywa, ni kama maji. Ehe. Cha kwanza kabisa maji yakiwa na mkondo wake, hata ukiyazuilia ukaanzisha mkondo mpya, kuna kipindi tu yatarudi kwenye mkondo wake yaendelee na safari yake. Lakini pia Simamia TV kama nilivyosema ni kama maji, usipokunywa utaoga, usipooga utafulia, usipofulia nguo basi utapikia chakula, hata mvua itakunyeshea.
Hata mvua itakunyeshea. Okay, mimi nikushukuru.
Kwa hiyo huwezi kuikwepa. Na bado tunakuza mimea kwa kutegemea maji na mwanga.
Mimi nikushukuru sana Uncle G. Bwana, mimi ni Mwafrika tukiripoti kutoka eneo hili Simamia TV, timu nzima ambayo tumekuja maeneo hapa ya boda ya Tanzania na Rwanda. Na maanisha ukienda huku ni Rwanda, yani pale Rusumo, boda post. Bwana, baki umo umo. Simamia TV ndo chama la wana.